Leo niko na MC Pilipili. Karibu sana.
Bwana poa poa kabisa.
Uko vizuri?
Bwana niko vizuri. Nimejisikia vizuri sana leo bwana. Yaani kutoka kwenye studio ile hii mimi ndo mara yangu ya kwanza kuingia kwenye studio yetu mpya bwana.
Ulizoea kule Swaso kule. Sasa tuko town huko. Kule tulikuwa tuko Swaksa Unity, lakini sasa tuko town kabisa hapa.
Kabisa. Bwana nimekubali.
Sawa sawa. Karibu sana bwana.
Bwana nashukuru sana.
Sisi tumekuita hapa kwa ajili ya mastori tu bwana.
Sawa sawa.
Mastori, tufahamu mambo mengi mengi tu kuhusiana na wewe na shughuli zako.
Ndio.
Hongera kwa kazi ambazo unazifanya kwa kuchekesha jamii.
Bwana nashukuru sana mzee.
I say, jina la MC Pilipili limekuwa ni kubwa.
Ndio.
Najua hata bila shaka kwenye mambo ya kanisani kule ni mchungaji, mtumishi.
Ni mtumishi pia.
Kwa hiyo watumishi wale ambao unaongoza bila watakuwa na kutumia kama MC Pilipili, wanasahau jina la mchungaji bila shaka.
Kabisa. Mimi ni MC Pilipili ndo ambalo limeshikwa kote yani. Kwa sababu mimi najua nina vitu kadha wa kadha hapa na pale. Ila mostly wote bwana MC Pilipili, MC Pilipili. Yeah.
Huwa huumizwi kidogo hivi kwa kutaka ukiwa unaongoza wale waumini wakuite sana sana mchungaji kuliko.
No. Mimi napenda kuwa MC Pilipili. Yani mostly, yani since then kwa sababu unajua MC Pilipili ndo maelezo ya wewe ni nani. Na hiyo ni kila sehemu, ni kwa kila mtu. Umeona ambaye anajua bwana huyu ni MC Pilipili. Na mimi mara nyingi hata kwenye wale ambao ninawahudumia sana kama mwalimu wa hilo neno la Mungu, huwa napenda zaidi yani nikiitwa MC Pilipili.
Sawa sawa. Tuanze na hili la uchungaji ile ili tumalizane nalo kabisa.
Yeah. Sawa sawa.
Ulioteshwa kama Mfalme Zumaridi ama ilikuwaje? Yesu alikujia vipi wewe? Yesu alikujia vipi?
Ile kama jua.
Wewe ilikuwaje ukapata hayo maono hayo mpaka ukajiingiza huko kwenye mambo ya uchungaji?
Kwanza mimi katika utumishi wa huduma hiyo ya Mungu ya kuongea na watu nilikuwa nayo since zamani, yani tokea zamani sana. Isipokuwa tu sikuwa nimeiweka wazi. Umeona kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo mimi since niko Dodoma toka niko form 1, form 2, kwenye yale mambo ya UKWATA yale, nilikuwa nasimama nafundisha.
Home hiyo.
Kwa mimi sana sana hata kwenye nani yangu mpaka leo sana sana mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Kwa hiyo chanzo ni tangu nyumbani ukiwa mdogo.
Ni tangu nikiwa mdogo. Na mimi nimekuwa nikisimama na kuhubiri na kufundisha since then, yani kuanzia kipindi hicho.
Hakuna kanisa maalum, wewe hauna kanisa maalum ama unalo kanisa?
Kwa currently. Currently mimi ndio hiyo, kwa sababu hiyo Love Church ndio imani yangu. Mimi naamini kwenye upendo.
Inaitwa Live Church.
Love Church, love, au kanisa la upendo.
Love Church.
Yeah.
Halipo physical.
Yani lipo, si unajua tunakutana na watu tunawafundisha.
Ni wapi hapo?
Kwa sasa hivi niko Mwenge pale. Niko Mwenge pale. Tunaanza kabisa kisa vitu tumesogea Mwenge pale, pale Suma JKT. Kwenye kumbi moja wapo pale.
Linaweza likatoka neno ama maneno, wanasema dini siku hizi imekuwa biashara, hadi MC Pilipili naye ni mchungaji.
Yeah.
Una respond vipi ukisikia maneno kama hayo?
Maneno kama hayo ya nimeyasikia since tukiwa tunaanza, tunajitokeza na nini, lakini mara nyingi tunasema a calling is not a conference call. Yani wito wa mtu ni wito wa mtu mmoja, si wito wa watu wengi. Kwa hivyo sometimes unaweza ukafanya kitu ambacho unajisikia au kitu ambacho umeitwa kwa hicho, alafu watu wengine wasielewe. Unatakiwa wewe uendelee mbele. Umeona mostly. Kwa hivyo mimi hata hiyo kwa watu kusema maneno kama hayo mara nyingi huwa ni kwamba kwenye jambo unaloendea ni zuri. Mara nyingi watu wanapoanza kukatisha tamaa au unaposikia vitu vya namna hiyo ni kuendelea kusonga mbele. Na mimi hata nilipoamua kuacha ualimu na kufuata comedy kama kipaji changu, watu wengi sana walisema maneno, umeona, lakini nilikuja Dar es Salaam na ikaenda vizuri tukapashu. Kwa hivyo hata currently ambavyo nimefanya sio kama nimeacha mambo yote kwa hiyo nafanya hii kwa ajili ya kula. Hapana. Mimi bado ni MC wa taifa, bado ni mchekeshaji wa taifa, umeona, ila hichi ni sehemu ya vitu ninavyo vifanya ambavyo viko ndani yangu.
Kwa hiyo uliacha ualimu wewe
Walimu niliwacha. Walimu niliwacha.
kwa sababu haulipi.
Hapana. Niliwacha kwa nia njema kwa sababu ya kwenda kuwasaidia watu wengine, watu walio wengi zaidi. Na ndio maana unaona mtu kama Mwalimu Nyerere. Kipindi chake yeye Mwalimu Nyerere ndo hasa walimu walikuwa wachache sana. Lakini aliamua kuacha ualimu.
Umeona, alafu akaja akatuletea uhuru. Sasa same kindly na mimi ndivyo nilivyofanya.
Wewe ulileta uhuru gani?
Uhuru wa watu kutimiza ndoto zao, kwa sababu kama currently ukiongelea tuseme kwenye sanaa ambayo haikuwa na nafasi kubwa sana, sanaa ya stand up comedy au ya ucheshi wima actually, utaona kwamba haikuwa na nafasi kubwa kwenye nchi yetu, wala haikuwa moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukaitaja kwa ukubwa. Lakini currently kwa sasa hivi kwenye show za namna hiyo ndizo ambazo zinajaza watu wengi sana. Sasa ukiangalia tu kama mfano wale watu wanaitwa Watubaki, watu wanaitwa Cheka Tu, wale wengi ni watoto wangu, ni ambao wametokea kwenye vitu ambavyo ninafanya. Na ndio maana sasa hivi ninavyoamua kuchukua sasa hiyo tasnia na kuipeleka mikoani na wilayani, tunaenda kuwasaidia watu waweze kutimiza ndoto zao. Current mtu kama MC Kisori ambaye ni ndio mmoja kati ya wale host wa ile Watubaki, sasa hivi amefikia hatua ya kuacha kazi benki, lakini ni kijana ambaye mimi nilikuwa naye, niliweza kumsaidia akaenda mbele. Yeah.
Hilo wimbi linasababisha watu na maana waache vitu vingine vingi waje kwenye comedy. Maana kuna mtu mwingine unamtaja hapo anaacha benki, wewe uliacha ualimu.
Hapana. Yes. Yes. Ano, wako sahihi. Wako sahihi kwa sababu katika maisha ambayo tunakuwa nayo hapa ni vizuri sana kufanya kitu ambacho kipo ndani yako.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha ni nafasi ya kuanzia pale kwenye ndoto yako.
Ehe, na yes.
Ina maana ualimu wewe haikuwa ndoto yako.
Yes, haikuwa ndoto yangu. Yaani hizo ndizo zile ambazo tunasema bwana unafanya kazi mradi mkono uende kinywani. Lakini mara nyingi mtu anapozaliwa, mtu anapotoka anakuja na kitu. Umeona, anazaliwa na kitu. Na ndio maana mostly huwa nawaambia kwamba mtoto hata mdogo anapozaliwa huwa anazaliwa mikono akiwa ameifunga hivi. Ameifunga hivi kwa sababu kuna kitu anazaliwa nacho. Kuna kitu anakuja nacho kwenye dunia. Na ndio maana mimi mara zote naendelea kumpa salute sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuongeza fedha za kutengeneza vyuo vya VETA nchini mwetu ili watu wengi wapate ujuzi. Ujuzi ni kwenye kitu unachokipenda, kitu unachokijua.
Katikati ulipotea hapo kwenye comedy ama uchekeshaji.
Ni kweli? Yeah.
Ulisema uchekesha wima. Maneno ya Kiswahili, uchekeshaji wima.
Ucheshi wima.
Ucheshi wima.
Yeah.
Nini kilikusibu? Ama ndio ulikuwa unatengeneza kanisa?
Hapana, vitu viwili vikubwa. Ya, vitu viwili vikubwa ambavyo vilifanya kama nikasiza nikatulia kidogo. Kikubwa cha kwanza ni msiba wa mama yangu. Umeona, yes, baada ya mama kuondoka nilisizi fulani, nashukuru sana.
Yes, yeah. Kweli pole sana sasa.
Kwa hivyo ilinichukua muda kidogo mpaka kuja kukaa vizuri, na nilivyopata tu ile nguvu ya kutosha nikaendelea. Na mara nyingi huwa inatokea kwa wasanii kadha wa kadha. Ndio maana utaona kwenye this time tumempokea kwa ukubwa sana mtu anaitwa Davido. Umeona Davido baada ya kufiwa na mtoto wake alitulia karibu miezi 6. Umeona yeye hakuwa anaposti, hakuwa anafanya muziki, hakuwa anafanya nini. Mara nyingi alikuwa down.
Kasema ameachia albamu yake ile nini?
Yes. Kwa hiyo amejitafuta, amekaa vizuri, amekaa sawa, ametoa albamu, ameendelea. Na mimi ndio maana katika kipindi hichi mimi kuanzia mwezi wa 10, I mean, kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana tumeanza hiyo program inaitwa The King is Back, kwenye kumrudisha mfalme kwenye ufalme wake. Yaani sema tunamrudisha mfalme kwenye ufalme wake katika stand up comedy. Na actually kwa sababu ya namna hiyo, na ndio maana sisi tunaenda sehemu tofauti tofauti. Sasa tumeshapiga Morogoro pale kwenye show kubwa sana siku ya Christmas, tumepiga Mtwara pale siku ya Valentine, na siku ya Idi Mosi tunaenda Masasi pale. Alafu tukiwa Masasi tunaenda Iringa, alafu tunaenda Dodoma, kwa sababu tunazunguka. Mimi unajua tunaweza kusema mimi ni MC wa taifa, na kwa current ndio mchekeshaji wa taifa. Yep.
Unakomaa sana hapo kwenye MC wa taifa na uchekeshaji wa taifa.
Yeah.
Twende kwanza kwenye ujio wa comedy wapya hawa.
Sawa. Sawa.
Comedian wapya hawa.
Sawa.
Wanakuogopesha ama wanakupa challenge gani wewe?
Hapana, wale labda wanaogopeshana wao wenyewe. Kwa sababu wale sasa mimi si watoto wangu. Wale mimi ni watoto wangu.
Vijana wana nguvu.
Ya, ni watoto wangu, lakini yani ni watu ambao ukiona nguvu yao unakuwa very proud of. Na mimi hata wakati naanza, moja kati ya kwenye interview zangu nyingi nilichokuwa naombea au nilichokuwa natamani kikubwa cha kwanza kuhamasisha watu wengi wajitokeze kwenye kuja kuangalia vijana. Lakini pia pamoja na watu wengi kuja kujitokeza kuangalia, tulikuwa tuna wachekeshaji wachache. Nikawa naomba sana vijana wengi wajitokeze. Umeona, wajitokeze. Na ndio maana ukiangalia 80% mfano ya watu ambao wako Watubaki ni watoto wangu, kuanzia wale wanaohosti na wale wanaoendelea. Lakini hata ukiangalia Cheka Tu pia hali kadhalika. Na wasanii wengine wengi tofauti tofauti ambao kuanzia wakiwa mikoani, kama juzi Tumempokea kijana mmoja anaitwa Kipotoshi. Amefanya show yake kubwa sana. Ila Kipotoshi kuelezea, anasema na mimi nimeangalia sana video zako karibu zote YouTube. Na nilivyoangalia za kwako ndio nikawish bwana mimi nataka kuwa mtu fulani. Kwa hivyo currently unapowaona vile unajivunia, unatoa mwongozo, unasimamia, unajivunia na unajua kwamba bado kuna wengine, kwa sababu kwenye nchi ambayo ina watu karibu milioni 60 na bado hatuna wachekeshaji wakubwa wanaofika hata 10, 15. Maana yake bado tuna wengine. Na ndio maana ninapoenda mfano Masasi, Mtwara, natoa nafasi kwa vijana wengine kama watano au sita wa pale pale wapande waonyeshe, na hiyo nashikia vizuri sana na watu wa BASATA na wengineo.
Sawa.
Yeah.
Sawa, tutazungumza hiyo The King is Back baada ya swali lifuatalo.
Yeah.
Wanasema style ya MC Pilipili ni kama inaelekea mwishoni hivi, kama inaenda kuchosha, na hata uchekeshaji wake unatumia sana nguvu. Una respond vipi nalo hilo swali MC Pilipili?
Hapana, mara nyingi sisi tunasema comedian kama comedian huwaga sijui labda itokee
Maana wengine MC Pilipili anapiga kelele.
sasa hiyo kelele manake mimi tuseme sija anza, yani hivi ninavyoongea ndivyo nilivyokuwa naongea kabla, si ndio? Na hivi ninavyofanya matamasha ndivyo nilivyokuwa nafanya kabla, umeona? Na watu walikuwa wanahudhuria na watu walikuwa wanaona.
Au watu sasa, au ndio hiyo katika kuna time unakwenda watu wamekuzoea, labda itachosha.
No. Mimi bado naendelea kuona kwamba bado na nafasi kubwa na bado watu wapo. Na hata currently nipo nikiitisha kwamba bwana nitakuwa na show sehemu fulani, watu wengi mpaka watu wanaotoka hadi mikoani kuja kwa ajili ya show ambazo nazifanya sehemu. Kwa hiyo kwenye kusema kwamba style ya MC Pilipili naona kama hatujaichoka, kwa sababu mimi naelezea kuhusu vitu vya kila siku, vya maisha yetu ya kila siku ambavyo vinatokea. Na tunasema comedian, hata ukiangalia kina Dave Chappelle, ukiangalia kina Louis Peter, mtu anaweza akatulia hata miaka 6 akarudi akaendelea. Watu kama kina Kevin Hart wakarudi wakaendelea. Na hiyo kwa mashabiki wetu especially wa nchi yetu ya Tanzania, wana nafasi kubwa sana ya kusupport na kujitokeza especially kwa wasanii wao. Yeah.
The King is back inamaanisha nini?
Hii tunamrudisha tena mfalme.
Na unawasaidia vipi hao wengine? Na mfalme anarudi vipi hapo kwenye kiti chake?
Okay. Kwanza kwenye mfalme anavyorudi kwenye kiti chake tunazunguka nchi nzima. Of course kwa sababu mapokezi ni ya nchi nzima currently.
Ya mfalme.
Ya mfalme, kwa sababu mimi actually naweza kusema kwamba nimetengenezwa na Watanzania. Yaani nimetengenezwa na Watanzania wa nchi nzima, na ndio maana kama tunavyoenda Mtwara, tunaenda sehemu nyingine ambapo tunafanya matukio mawili pamoja, tukisaidia sehemu ya watu wenye uhitaji katika hilo eneo, lakini pia tukifanya show kubwa katika eneo hilo. Mfano tulivyoenda huku Morogoro, tuliweza kwenye sehemu ya mapato ambayo tulipata tulisaidia watoto ambao ni yatima na walemavu ambao walikuwa wamefaulu kuanza form 1. Wa Dodoma vijijini na Morogoro vijijini. Kwa tulisaidia almost karibu watoto 100 hivi ambao walianza vizuri na tukawa na show nzuri sana pale Morogoro. Na tulivyofanya show kule Mtwara, na yenyewe pia ilikuwa show kubwa, watu waliitikia kwa wito kwa wingi sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio ambaye alikuwa mgeni rasmi, na ilienda vizuri. Nasema mapato pia tunaenda kusaidia katika hospitali ya mkoa pale ya Ligula. Na sasa hivi tunaenda kufanya show kubwa sana Masasi siku ya Ijumamosi, ambayo vijana wengi, kwanza vijana zaidi ya 5 wa pale pale Masasi wa kule Mtwara, tutawapa platform, tutawapa stage wapande waonyeshe kitu walichonacho, na pia tukiwa na wachekeshaji wengine wakubwa ambao tunawatoa kutoka huku tunaenda nao.
Baada ya Mtwara itakuwa wapi sasa?
Ni kutoka Mtwara sasa tunaenda Iringa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sawa, turudi kwenye UMC. Maana wewe una vitu vingi sana.
Hiyo inaitwa multi talented.
Yes.
Yes.
Dau limepanda nasikia, so chini ya milioni 3 hufanyi kazi MC. Ni kweli? Ama nimepiga palipouma? Ni kweli bwana MC Pilipili.
Unajua ukisema hivyo unaanza kufuatwa, lakini sisi tunasema kwamba
TRA.
sisi tunasema kwamba mara nyingi tumeifanya, yani nasema kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao wameitia church kubwa sana, of course, yes, MC.
MC.
Na kwanza kuifanya kwamba mtu anakuwa MC ana hadi zile hisia za amekuwa mtu maarufu.
Na amekuwa mtu mashuhuri. Although mwanzoni ilikuwa ni mtu wa kawaida. Umeona, lakini tumeitia radha, tumeitia nafasi, tumeiongezea pia bei kwa jinsi ambavyo tunajitolea na kuifanya kabisa kuwa tasnia ambayo watu wanaweza wakafanya vizuri. Na currently bado watu wanajitokeza kwa wingi, na mimi naendelea kushikilia kwenye hiyo nafasi. Na kwenye bei mara nyingi kitu kizuri ni gharama. Ya, kitu kizuri ni gharama. Although ma MC wamekuwa wengi sana sasa hivi.
Yes, ndio hivyo. Pia kuna swala la MC kwa wengi sana.
Yani sasa ni kama mamba wamekuwa wengi kuliko maji.
MC ni wengi na hiyo inakufanya ukose kazi sasa hivi.
Yani hiyo inaweza ikatokea sometimes, lakini wewe ukisha kuwa the best unakuwa unaweza ku stand out from the crowd. Ukatoka pale, kwa sababu mimi of course mimi nina uniqueness yangu. Umeona, kwa sababu current pamoja na MC wengi sana kuongezeka, lakini bado hatuna MC ambaye ni mchekeshaji pia.
Aha, kwa hiyo una uchekeshaji ndani yake. Pengine ndio maana bei yako inakuwa kubwa.
Yes, yani mimi yeah, naam, kwa sababu mtu akisema bwana watu wacheke bwana, ambayo inaenda beyond kuongoza tu pekee yake.
Unafanyaje sasa shughuli zote? Maana nayo kanisani inabidi uache sasa.
Hapana, kwa sababu ile unakuwa na watu, unaona unakuwa na watu ambao wanasimama. Ndio maana sasa hivi mfano tunaweza tukawa kila sehemu ambapo unaenda unaona kwamba bwana tunamsifia sana Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi nzuri, anaupiga mwingi, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ana watu ambao ni mawaziri, ana watu ambao wanasimama katika kama manaibu waziri na wengineo ambao wanafanya na kusimamia hizo. Kwa hivyo mimi mfano kwenye kanisa nina mtu ambaye anasimamia pale, umeona, kwenye NGO yetu pia ya kusaidia watu tuna mtu ambaye anasimamia hapo, lakini pia nina msaidizi wangu ambaye pia na yes, na NGO pia ya kusaidia watu, umeona, lakini pia katika UMC na yenyewe pia tuna mtu ambaye anapokea simu ambaye anaweka vigezo vizuri.
Una NGO ya kusaidia watu eh? Kwa hiyo wewe upo kila sehemu.
Lakini yes, lakini mimi kwenye yeah, yani
Ina maana simu ikipigwa upo na ukihitajika unapatikana.
vizuri kabisa, vizuri kabisa. Yeah.
Aha. Na hizo shughuli za siasa tunakuona saa nyingine na gwanda la kijani, piga sana kelele, unamsifia mama na upiga mwingi, MC anajiposition apate uteuzi au anataka ubunge wa pale Dodoma mjini, nataka bwana ugombane na Mavunde ama ni nini?
Hamna. Mavunde kwanza mwanangu sana. Yaani Mavunde
Sasa nini MC kwenye siasa wapi na wapi tena?
Mavunde bwana. Mavunde mshikaji wangu sana bwana. Mavunde ni mtu ambaye tumecheza naye ni toka tukiwa wadogo. Umeona? Kwa hiyo yuko fresh na anasaidia watu wengi sana.
Sawa. Kwenye siasa sasa na shughuli hizo.
Mimi nasema kwanza
Maana kuona na Ben Pol kipindi kile juzi Dodoma, mnatoa msaada sijui nini, lakini akasema hapa pana kitu kinatafutwa hapa.
tunaenda kutoa msaada ya. Maana tena pale tulikuwa karibu sana pale na mama. Nikawa naongea kwa sauti sana.
Yeah, piga sana kelele pale MC. Unajiposition.
Hamna.
Unataka nini kwenye siasa MC? Mtumishi, mchekeshaji MC kwenye siasa.
Unataka nini? Hamna, siasa ni maisha bwana. Kwanza
Kwa hiyo tutegemee 2025 pengine.
siasa ni maisha na ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi.
Utatumia haki yako hiyo 2025
Umeona? Ano, hiyo 2025 sijui, lakini
au lolote linaweza likatokea.
hiyo inayokuja sijui, lakini nilishajaribu. Nilishajaribu ambao nilipata kula moja.
Da.
Lakini nili
Wajumbe ulichinjwa
hapana, nilipopata hapana, mimi niko jimbo la Bai.
na ulijaribu ya Dodoma mjini? Ah, okay.
Niko jimbo la Bai. Pale Dodoma mjini bwana. Kwanza hata mbunge wa Bai aliyepita huyu Nolo anaupiga mwingi, yani yuko vizuri kabisa.
Na si utajaribu tena?
Yuko safi. No, mimi hiyo kujaribu kwa sababu unajua kwenye chama hichi ambacho naaminia hakina mtu anafanya anavyotaka.
Ndio.
Lakini mara nyingi tuna vitu viwili. Kwanza kama nitatokea usitotokea, kwanza kuna Mungu. Umeona, kuna Mungu atakufikisha, utaweza kufika, lakini ukifika na yenyewe pia na ukataka, umeona, utaandika, kuna vikao vitakaa, wataona sawa. Umeona, kuna vitu kama hivyo. Ingawa mimi kwa currently sina tamaa hiyo, isipokuwa nimefurahishwa na ufanyaji kazi mzuri sana kwanza wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye sana sana vizuri sana.
Kwa hiyo unaunga mkono jitihada.
Na
Na unajua wanatumia njia hiyo hiyo wengi kwa kutumia kuunga mkono jitihada kujiposition.
kweli hapana, mimi namsupport mama na namsupport mama kwa sababu
Lakini vipi kwa mfano chama cha CCM kikikupitisha, utaweza kuhudumia wanabai?
kikinipitisha sasa, hilo ni jambo jingine, hilo ni jambo jingine. Lakini
Utaweza kwa mfano kikikupitisha?
kwa sababu ule Si mwakilishi tu wa wananchi. Umeona, mwakilishi wa wananchi, na mimi nina haki ya katiba ya kufanya hivyo. Na mpaka kwa current mimi ni mjumbe wa siasa wa wilaya yangu ya Bahi. Lakini pia ni mjumbe wa siasa wa hata kata ninayotokea. Lakini pia nipo kwenye halmashauri pia ya chama. Kwa hivyo kwenye chama pale bado tunaangalia, tunaona nani inaenda vizuri. Na hata juzi nilikuwa naongea na mbunge wetu Mheshimiwa Kenneth Noro, nimeona jinsi ambavyo amesimamia kwenye sehemu nyingi sana. Umeona, na vitu vinaenda vizuri. So sisi tunasema kwamba hatuna tunachopigania kwenye sehemu ambayo tuko, isipokuwa kuisukuma ile ilani ya chama iende vizuri, kwa sababu mwishoni anayefaidika au ambaye afaidike ni mwananchi. Sasa mwananchi kama anafaidika mbona unacheka kama nimekusoma wewe? Bwana, usiniharibie bwana.
Tumesomana. Licha ya umaarufu wako MC Pilipili, mke wako hajakengeuka.
Yeah. Yeah, yeah.
Umefanikiwa sana kumjenga hivyo. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wewe ni mtu maarufu, sio watu wengine nao, kwa sababu mtu mwingine mke wake angetumia umaarufu huo
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
kujikengeusha huko kwa mitandao nini, lakini pametulia pale.
Ni kweli, ni kweli.
Nini umefanya ndugu yangu?
Amna, mimi niseme labda ni Mungu tu. Yaani mimi ndio hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba ni Mungu tu. Ndio maana hata watu wengi sana sasa, bwana ndoa yako bwana inaendeleaje bwana? Mbona inaendelea? Umeona, lakini ni Mungu tu, kwa sababu unaangalia, unapima kuhusu kaka zako jinsi ambavyo bwana hali inakuwa hivi.
Wanavyoteseka.
Sababu kama mtu kama Haji Manara bwana ndugu yangu kabisa bwana.
Sitaki kusema neno hapo mimi.
Mtu kama dokta yule naye ndugu yangu kabisa bwana. Sasa ndio maana ukiangalia vile, ukiangalia na wewe ulivyo, ukiangalia namna yako, unaona bwana hapa ni Mungu.
Stamina ulimpigia simu Stamina?
Stamina naye ni piga. Yeah, kwa hiyo mimi naendelea kusema kwamba ni neema za Mungu. Yaani ukiona umetulia na mke wako na ndoa yako imekaa vizuri, yani ni kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaweza kuwa na pesa za kutosha afu na ndoa isiende vizuri.
Ikayumba yumba.
Kuna watu wanaweza kuwa na elimu kabisa, yani kuna kama mmoja nikasikia bwana profesa kabisa bwana, lakini mama anaondoka, au mtu ana hela ana kila kitu, mama anaondoka. Kwa hiyo nasema ni neema za Mungu. Yani hata actually ya, naenda kusema bwana
Sawa sawa. Sema mchungaji wewe bana una bahati sana wewe. Watu ambao unapita pita nao una peace kali sana wewe. Nini siri ya mafanikio? Vijana wanataka kuiga ujuzi hapa.
Ambao unapita nao.
Maana kabla mke wako palikuwa na Nicole yule. Nicole naye alikuwa ni peace ya kwenda. Alafu uliza naye Nicole eh? Nicole umeza naye?
No, sijazaa naye.
Kweli?
Sijazaa naye. Yaani
Kweli sio kama kulikuwa na tetesi wewe unashindwa kupeleka matumizi kwa Nicole.
Nicole no, Nicole hapana. Lakini mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariam, umeona, yeye ambaye nilipata ni pisi moja ya Tanga kule.
Umezaa na peace gani?
Kwa na pisi moja ya Tanga ilikuwa muda sana. Sasa hivi ana miaka 15 16.
Da, sasa
Lakini mwanangu wa pili naye anaitwa Bri.
anaitwa Bri. Oya. Anaitwa Bri.
Yani Bri. Yaani ana miaka kama 5 hivi. Ya, nilipata dada moja alikuwa Miss Moshi.
Umeona pisi tunataja.
Alikuwa Miss Moshi ya.
Maana misi lazima uwe pisi.
Kwa hiyo na huyu watatu.
Na cute man naye.
Kwa hiyo ya kitupata sasa tuna mtoto wetu anaitwa Elfina.
Yaani kwanza nikisema pisi watu wanaelewa.
Elfina yuko vizuri.
Ngoja bwana hapo tunaongeaje na mate wino upo. Pisi yenyewe ni hii hapa tunazungumza hii. Cute man hii. Pisi ya kwenda.
Ione hatari. Noma kabisa. Bwana nimemwacha nyumbani bwana. Ameniandalia akaweka vitu vyangu vizuri kabisa, nikamwangalia nikasema Bwana wa majeshi, mimi ni nani?
Kwa pisi kama hii bado unaandika mali kwa jina la mama? Ni kweli? Utakuwa umeonea sana.
Itakuwa nimekosea sana.
MC Pilipili kweli mali yako umeandika jina la mama kwa cute man. Kweli?
Hapana, huyo si ndo mama mwenyewe.
Kwa hiyo mali imeweka sawa sawa.
Huyo ndo mama mwenyewe bwana, huyo tumeweka vizuri.
Ama hujapita kwa Ashraf Hakimu?
Sababu huyo si ndo msimamizi wa wote.
Unasemaje mambo ya Ashraf Hakimu?
Ashraf Hakim bwana, sema sasa kule mostly, yani nimeona kwamba yule alijifunza kwenye wale waliopita wale. Kwamba wenzake waliopita walikuwa wanaingia vile alafu mtu anazingua. Ingawa yeye bwana huyo angekuwa anaishi kama yetu angetoka naye mtu kutoka kwao kule. Yani kuna watu wengine wengi pia wapo ambao wamemind kwamba bwana wewe kama ulikuwa unajua huyu atakuwa hivi, kwani msimchukue mtu wa kwenu ambaye atakuelewa vizuri?
Wa nyumbani.
Lakini pia Kama yule aliyekuwa naye pia alikuwa na mawazo kama hayo, basi jamaa alichora ile. Kwa sababu pia kuna historia ya wanamichezo wengine wawili watatu ambao walizinguliwa.
Ilitokea.
Kwa hiyo pengine labda jamaa akawa amejiandaa vile.
Sawa sawa. Ile foundation ndo inaendelea kusaidia watu kama hawa.
Yes. Yani hiyo ndio ninayofanya. Kwa sababu hiyo na yenyewe pia ni kitu ambacho nikupo moyoni.
Na bado unaendelea kufanya.
Yeah. Na hata hivi tunavyoenda, unavyoona unaenda Masasi kwenye show, maana yake sehemu ya mapato na kusaidia, tuna watoto 65 ambao mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Elimu tayari ameshajenga pale madarasa na nafasi nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye Utanzania wetu wenyewe ambavyo tunaweza tukavifanya vizuri. Yep.
Kuna tetesi kipindi fulani ulikuwa unapiga hela za sadaka. Ni kweli?
Kupiga kivipi bwana?
Watu ukituma kwa namba hii unazikusanya haziendi huko bwana MC Pilipili.
Hamna mtu aliyepigwa.
Sema ukweli bwana.
Hamna mtu aliyepigwa.
Haujawahi kupiga kweli?
Hamna mtu aliyepigwa. Sisi tumesaidia watu. Tumesimamisha watu na tumewarudishia watu uhai. Yaani mimi kwenye wagonjwa zaidi ya 30 na kitu ambao tumewagusa, yani wagonjwa kama watano hivi ambao wamefariki. Na wamefariki kwa sababu wengi ya
Na pia kulikuwa kunazungumzwa hapa kwamba mtu atakayesaidiwa na MC Pilipili basi lazima akate.
akate yani hamna.
Unapotea duniani.
Mbona watu wapo kabisa hapo kijiji cha Ngomai hapo. Wako vizuri kabisa, mtu anaendelea vizuri, uvimbe umetoka, anaendelea na shughuli zake. Tuna kijana wetu mmoja ambaye alikuwa Kahama, ambaye tulianza naye anaitwa Ibra, ambaye alikuwa na nani kwenye tumbo huko, alifungwa vizuri pakarudia vizuri, sasa hivi anaendelea safi. Na mimi unajua mara nyingi ninapofanya, kuna baadhi ya watu wa serikali ambao pia tuko nao vizuri, ambao watakwambia bwana hapa kanyaga hapa, hapa naenda pale, na ambao wanaendelea vizuri.
Bwana saidia.
Yeah.
Huwa unaguswa na mateso ya watu, unajifunza kitu, mtu amelala kitandani, uvimbe, ni shida zile ambazo zinazigusa moyo wako, unaguswaje?
Yeah. Yeah, mimi wanaguswa sana, honest. Na naguswa sana na sijaanza kuguswa jana au sijaanza kuguswa juzi labda Instagram ilivyokuwepo. Mimi yani nimekuwa na historia ya hicho kitu since then. Yani mimi niko form 3 mwaka 2003 nilikuwa nina huo tamaduni wa kuwa natoka nyumbani naenda hospitali ya mkoa General pale Dodoma. Umeona kipindi hicho nakaa Uzunguni hapa. Na mamangu alikuwa ananiandalia chai pale vizuri kabisa. Saa 12 naenda, natumia saa 1 kuangalia wagonjwa, kusaidia kuwapa machungwa na fulani fulani tofauti.
Unajua tunavyosema hivi, sisi tushukuru sana Mungu, tunapambana na hela.
Yeah. Yeah.
Sisi tunapambana asubuhi ukiamka na yani chochote unachohangaika, akili kubwa ni kupata hela.
Yeah.
Lakini yupo mtu ambaye anapambana na afya kitandani, anatamani tu wanyanyuke, anatamani tu waongee.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, lakini vile vile tuwaombee hao.
Ni kweli. Yeah. Kabisa. Na wapo wengi.
Unachokifanya Mungu akubariki sana.
Amen. Mimi nashukuru sana.
Akubariki sana.
Nashukuru sana. Na mimi ninachojitahidi, ndio maana hata watu wengi wanasema bwana, kwa nini unapiga picha? Kwa nini unachukua video ukiwa unasaidia watu?
Yes.
Umeona? Bado kwanza nataka watu wajue ya kwamba kusaidia watu ni sio tu jambo la serikali. Ni jambo la kila mtu ambaye ana uwezo angalau kidogo. Umeona? Ukiwa hata una nguo mbili, una nguo tatu, ujue una nguo ya mtu mwingine asiye nacho. Umeona? Na una nafasi hiyo ya.
Sawa. Mwanaume anahitaji kupikiwa, unyumba, kupumzika. Na kuorodhesha mwanamke anahitaji mwanaume wake awe ifuatavyo. Niliprint vibaya, lakini uliorodhesha mahitaji ya wanawake wengi sana. Mume awe pasta, awe ana hela, awe nini nini. Wao wanawake huwa wana mambo mengi.
Mlindi vitu ni vingi.
Hata cute men pia ana mambo hayo hayo. Instagram yako unajitaji sasa hivi ilipotea nasikia.
Mimi ya ilipotea bwana. Da, yale tena ile ilivyopotea bwana, yani da ndio ilikuwa biashara kinoma. Ndio maana nakwambia kwenye hiyo ya Instagram kupotea na msiba wa mama ndio moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya nika stuck kidogo, lakini this time tumerudi. Ndio nafasi kubwa. Sasa hivi inaitwa MC Pilipili afu ina ile underscore au kistari kidogo. Kwa hiyo MC Pilipili afu underscore. Umeona au kile kistari cha chini kile.
Kistari kile.
Ukienda kwa MC Pilipili afu kistari cha chini, yes, unaweza ukacheki pale, na kama unatusikia kupitia TBC basi una nafasi kubwa sana bwana ya kwenda kufollow kwanza, kuangalia ili baadaye uje uone namna gani unaweza tukasimama pamoja.
Kukufollow. Sawa. Si Pilipili maongezi yakiwa mafupi ndio atakuwa matamu zaidi. Nikushukuru.
Bwana, mimi nashukuru sana. Yaani hatari kweli kweli.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.